Akamwita mraati, akamwita nisai, akamwita Hawa, mwanamke huyo mmoja. Sisi tumwita rajul, arrijalu qawamuna ala nisai, mwanamume ni kiongozi kwa mke wake. Amemwita nisai, mtu mwenye kusahau sahau. Pata vizuri eh? Inawezekana siku ukamwachia bwana, nifulie kanzu yangu, mke wangu nenda kazini, ukarudi ukaikuta pale kwenye kamba. Usimpige, yuko kwenye ada yake. Mtu mwenye kusahau sahau. Akamwita mraati, halifu ya dhamu zile. Vitu vya uchungu uchungu. Inafika mahala siku akakuudhi jambo ukajuta kwa nini ukamuoa. Huyu ndio mwanamke alivyo. Mwisho akamwita Hawa, Hawa mkae nao, Hawa mwavumilie, Hawa wana matatizo, Hawa wake zenu, Hawa watawazalia watoto. Lakini kubwa ni nataka uvumilivu. Katika hili kwamba labda niwaambie mwanamke kidogo hawa wanawake nao, kwa sababu wengi wao wanawake hawajui kwa nini wameolewa. Hili tatizo nalo lingine. Wanawake wengi hawajui kwa nini wameolewa. Leo wanawake wote waliokuwa hapa tukiwaita kwa nini umeolewa, shekhe, kila mtu atakuja na mawazo yake mjo. Kila mtu atakwambia hili kama mimi nimeolewa kwa sababu ya jicho umeona hili, mwingine akwambia na mzigo umeona huu, mwingine na mambo mchungu mzima. Lakini kubwa hawajui kwa nini umeolewa. Unapokuwa kwenye furaha usiahidi. Inawezekana mwanangu siku kwa kufurahisha uko katika miguu yako 18 unapiga magoli kama Kagere, lakini usiahidi. Maana watoto wangu naweza kaahidi kwamba nitakununulia kiwanja Kariakoo. Leo hii baba Kariakoo utapata wapi kiwanja pale? Maana ahadi itakuwa ni dhima. Utasema nitakununulia kiwanja Kariakoo, itakuwa mtihani. Lakini na mwisho nikwambie kwamba neno ndoa lina herufi nne. Nataka uziangalie hizi. Ndoa, sio ndoa, ndoa. Kuna N, D, O na A wale waliosoma. Mimi sasa kwenda shule kidogo. Unataka uziangalie, uzishike zile herufi zile. Unapokuwa katika ndoa zile herufi unataka uzikamate barabara. Sasa ukifanya masala ile herufi ya kwanza inaondoka ile. Inabakia nini pale? Ndoa, ndoa shangia ndoa. Hapa muelewani tena. Nipe maji huyo anakupa kata. Nipe hivi, mambo yanakuwa na shaka la bagala hapo. Lakini usipokuwa, wanasema vijana kwamba usipojishusha kuweza kuwa na mwenzio pamoja, yani kutoka kujua tatizo kitu gani, kukaa na mwenzio mnajadili kwamba hapa tatizo limekosea wapi. Kaa malizeni mambo mawili. Nikwambia jambo la ndoa, wanaomaliza wenye ndoa ni wenye ndoa wenyewe, si mwenye mjumbe wala si mwenyekiti wa mtaa wala si wapi si wala si baba wala si mama, wenyewe ndio wanamaliza tatizo la ndoa. Sasa usipokuwa na taadhima, ile herufi inafuata naye inaondoka, ile ya pili ile. Inabakia nini pale? Oa. Pale unaoa unaacha. Huyu anifai, huyu sina bahati naye, huyu sina riziki naye, huyu si karogwa, si vipi, umeona? Lakini unatakiwa ukae kwamba ni tatizo kitu gani na mwenzangu tunakosana. Lakini na mwisho usipokuwa makini kabisa na ile herufi ya mwisho inaondoka, inabakia nini pale? Majuto mjukuu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.